Naitwa Carolina Lemki, nimekuja hapa kutoa shuhuda tatu.
Hallowed be the Lord Jesus Christ Church. She has three testimonies.
Nilikuwa katika miaka iliyopita mwaka 2008 nilikuwa nimeacha kazi ambayo ilikuwa serikalini, nilikuwa na nafasi nzuri tu, nafasi ambayo ilikuwa nzuri sana, lakini kwa masaa 24 nikatoa notice ya kuacha kazi bila kuelewa kwa nini.
Last year,
Lakini kabla ya hapo nilishajiweka sawa kwamba nilikuwa na biashara zinaendelea, nilikuwa na shule, nilikuwa na mipango ya kujenga projects nyingi tu ambazo zilikuwa nimezipanga ziendelee.
she had different success projects that she was expecting to excel.
Lakini baada ya kuacha kazi tu yakaanza matatizo, mume wangu akaniacha.
But from nowhere, she lost her job.
Baada ya hapo nikasafiri kidogo, ile shule ambayo nilikuwa naacha inaendelea, nikarudi nikakuta mwenzangu ameshauza mabasi na nini, shule ikafa.
Her husband separated from her. She came to know that her husband has sold the buses that she used to own.
Nikaanza kila kitu ambacho nafanya na project ya magorofa ambayo alishafanya apartments ikasimama.
The project of apartments that they had was blocked.
Basi ikawa maisha yameanza matatizo moja kwa mbili.
Problems.
Sasa lakini kilichofuata baada ya hapo nikapata roho za ajali zinanifuatilia sana.
She was encountering problems. After that, she was being followed by spirits of death.
Nimepata ajali 4 nikiwa naendesha mimi mwenyewe.
She was encountering different kind of accidents that when
Pole sana.
Ajali 4 za magari.
she was driving herself.
Mhm.
Moja steering iliachia kabisa, na wakati ule madaladala anakuja, ni Mungu tu alinitoa hapo.
One accident, the steering
Ni Mungu tu alinitoa kwa sababu iliachia, nisingeweza kwenda mbele wala nini. Baadaye ile daladala ikanigonga, ikaenda gari ikaenda pembeni, ikaumia mbele, lakini sikuumia mimi na mtoto.
steering wasn't functioning at all, and she was hit by public transport, but the car was at fault, but her and the child weren't victims of the accident.
Na nyingine zikafuata. Lakini baada ya hapo nikasafiri, kurudi nikaja nikakuta mambo mengine ya ajabu ajabu yananifuatilia, hizo roho za ajali zikaendelea.
They weren't injured. The spirits of
Mhm.
Bahati nzuri nikiwa nje na mdogo wangu mmoja ambaye yuko Denmark, tukasikia habari ya hii ngome,
accidents continued following her. Good news, when she was abroad,
Mm.
na watu walikuwa wanaabudu hapa
one of her young sister in Denmark heard about the news,
Mm.
pamoja na kakaangu ambaye amejoin hapa na wengine.
the church, together with their brother, that they are praying
Mm.
Tuliporudi ile safari mwaka 2021 nikaja hapa.
here. In 2021, she came
Mhm.
Nilianzia Mwenge kidogo kwa siku chache, mara kama 2-3 nikaondoka.
here. She began from Mwenge for a few days. Then she left.
Mm.
Baada ya kurudi tena
When she came back again,
Mm.
nikaanza kutumia, nilikuwa wakati huo sijapata kutumia
when she left previous, she did not
vifaa vya rohoni, nikaanza
Eh?
connect herself with the anointing items.
kuvitumia.
The
Eh.
Baada ya hapo sasa nimerudi nyumbani,
second trip is when she began using the anointing items.
Eh.
ikaanza matukio ya ajabu.
Weird events
Matukio yakaanza sasa.
Na wakati ule nimeachwa na mume wangu, ikaanza mambo ya kuachwa, makesi na nini.
started to show up. That time she was encountering cases, being separated from her
Haya hayana shida sana, lakini kilichoendelea ni
Eh.
husband.
kwamba alikuja siku moja, niko hapa kanisani,
One day when she was at church,
Baada ya kuanza kuja hapa.
baada ya kuanza kutumia vile vifaa vya rohoni,
when she began attending prayers and using anointing items,
Eh.
nimewaacha vijana wangu nyumbani, mmoja mlinzi, mmoja anasimamia project,
she left
Eh.
maana niko peke yangu
one of
Eh.
na pale nyumbani kwa sasa hivi watoto walikuwa hawapo.
his workers. One is a
Eh.
Akaonekana joka ambaye anatoka sijui anakotokea, sijui kwenye fence ama wapi, anaenda kunywa maji na kurudi mpaka
watchman and another one is supervising her projects
Ndani ya nyumba yako.
ndani ya fence yangu, ya gate yangu, kwenye compound yangu
Wewe unaishi wapi?
in her compound.
Masaki.
She lives
Masaki.
Ndio kwani.
at Masaki.
Joka wa aina gani?
Joka ni mkubwa tu, mimi nilikuwa nafikiri ni wa kawaida, walishaoa wadogo, lakini huyu alikuwa ni mkubwa.
A dragon.
Eh.
We have already killed small, small snakes, but this was a
Lakini kwa kifupi tu, siku moja niko hapa na kesha
Eh.
dragon who was very big.
ile ibada ya usiku, huyo joka alitiwa watu, niliwaambia wale vijana watafute mtaalamu wa kuua nyoka, wakamleta, na vijana wenyewe wako wamenisindikiza.
Eh. Eh. Eh.
Niko hapa, yule nyoka alikuja, mtaalamu wa nyoka akavaa na suti za kuulia nyoka, lakini yule nyoka kidogo amuue, akaja na vifaa vyake, lakini mwisho alipomshinda, mimi nilikuwa kanisani naomba, navunja na kuharibu na maombi yote
When she was here, that viper was about
Eh.
yanaendelea.
Mm.
Yule joka kidogo amuue yule bwana ambaye ni mtaalamu wa kuua nyoka zaidi ya miaka 20. Yeye mwenyewe kwa akili
Joka ni mkubwa.
kill that man that is professional in killing snakes for a duration of 20 years.
ni mkubwa sana. Baada ya kumkata na kusaidiana hao vijana ambao wako hapo, labda angeelezea vizuri zaidi, lakini baada ya kumua alikuwa anabadilika rangi ya nyeusi, ya njano ama gold na kijani.
When he was overcoming the vampire, that vampire was about to swallow that man at her house while she was in church praying. And these events were still ongoing at her house.
Baadaye na hakutoa damu. Asubuhi walipomweka kwenye gari kwenda kumtupa baharini, ndio damu zikaanza kutoka kule baharini,
In the morning, they took the vampire on a snake,
Damu zikaanza kutoka.
zikaanza kutoka. Na yule
Na ni
took the
bwana
eneo tu ambalo joka kubwa namna hiyo haliwezi kufika.
vampire to the ocean. Blood started to come out. It's a compound that a viper like that can't enter.
tulishangaa hata sisi, hakuna, kuna ukuta wa concrete, kuna miti miti tu kama ya fence ya kawaida tu, lakini tulishangaa alitoka wapi.
They were surprised, where did the
Mkubwa kabisa.
Mkubwa kabisa kuliko paja la binadamu.
vampire come from?
Ehe.
After that, other events continued.
Matukio mengine yaliyoendelea baada ya hapo, ilikuja Mtesi wangu alionekana katika maeneo yangu.
Eh.
Kijana huyo anakuja anaamka asubuhi kufanya usafi, akasikia mtu anasema fulani umeshindwa.
The same helper
Kumbe aliokota kitu, mimi nikiwa kanisani, kaokota kitu kilichofungwa fungwa akaondoka nacho.
that is at her house saw something that is being closed while she was in church.
Kurudi kanisani kaambia mama kuna kitu kimeokotwa, limefungwa fungwa dude la ajabu ajabu.
She was told that something has been collected near her compound.
Nikamiminia mafuta na yale maji hapa kanisani hapa.
She used anointing items from church.
Ehe.
Baada ya hapo kaja mtu asubuhi akaanza
Then later, someone came in the morning,
kuambiwa kwamba kuuliza ile kitu sioni tena, ile kitu sioni tena.
started to say,
Jamani ni chatu.
it's a cobra.
Ehe, akasema sikioni tena.
Huyu hapa.
Viewers all over the world, you can see the big snake that was captured in her house to the ocean.
Ni chatu alafu ana mayai kabisa
It's a
32 alikuwa na mayai.
walivyompasua.
cobra with eggs. When they busted it,
Alikuwa na mayai 42 ambayo
Unamwona chatu eh?
was having 42.
ndio hiyo siku mama ambapo alikuwa amekuja huku kusali, ndo alikuwa kwanza ananiambia nipunguze matawi ambayo yapo juu ya mti.
This is the house help of the woman is narrating that
Ni mimi nilikuwa nakataa ya kwamba ndafanya kesho, ndafanya kesho.
the woman was telling this house help to reduce the branches of the trees of the garden.
Siku basi akanifanyeje, akaniambia niende.
He used to say, I'm going to do it tomorrow, tomorrow.
Nikapanda huko juu nikakutana na hizo mayai, na wakati nakata mti juu ya bati kuna tobo ambalo limetoboka.
As he was pruning the branches of the trees on the garden,
Hiyo nyumba ipo tu, ni ya upande wa pili. Basi kuangalia ndo nikakutana na mayai 42, ni chini kabisa ya nyumba.
is when he met the 42 eggs
Yaliyotagwa.
that is beside the house, but the
Ametoka lakini nyoka kuonekana.
Ehe.
Basi ninapoendelea kukata mti nikamwambia mama ambayo alirudi mida ya usiku.
cobra wasn't seen. He told
Baadaye ambao ni kesho yake, kwanza usiku ndo naenda kwenye migomba huko, nyuma ya nyumba yetu kuna migomba.
the woman in the night. Then later, the next day, that night,
Kwa hiyo nilipokuwa nimezunguka, naona kuna kitu kinatembea.
behind the house there are trees. When he looked very careful, he met this
Kuangalia vizuri nakutana na huyo mnyama.
Mkubwa kabisa.
Ni mkubwa.
cobra.
Basi mimi nikatulia, nikarudi nyuma nimwangalia anafanya nini, nikaona anakunywa maji kwenye migomba, mimi nikatulia.
He stayed calm and tried to look what this
Basi akarudi akaenda kwenye mayai hayo ambayo nisikujua kama ndio alikuwa ni yeye.
cobra is doing, and he saw him drinking water.
Mayai 42. Basi
Akaenda kujiviringisha pale kwenye yale
Then later, he went on top
kujivingisha.
mayai.
of the eggs that he saw the other day.
Basi kesho yake basi ndo tukaanza maelekezo.
The next day,
Mama akasema unapopanda huko juu paka mafuta, tumia maji kunyunyizia.
the woman gave him instructions: use anointing items from church before you
Tukapanda mida ya mchana, mchana haonekani pale kwenye yale mayai.
go up on those trees.
Basi tukaenda kumwagia maji yale na chumvi, mayai yakakauka yote.
During the afternoon, they were using the anointing items and salt. The those eggs of the snake, they dried.
Yakakauka saa hiyo hiyo yote. Ongeza makofi mengine kwa Yesu.
The eggs dried after using the anointing items on them.
Ehe.
Basi alipokauka yale, hiyo mnyama huyo unaona akapata hasira sana.
After the eggs dried, this cobra was very angry.
Tena mama akaja, ilikuwa Ijumaa sieti. Ijumaa mama akawa amekuja huku kanisani.
On Friday, the mother came again for prayers here.
Sisi tukawepo pale na mjomba ambaye tupo naye pale.
They were still at home.
Mama akasema leo, tukamwambia kabisa leo tunahitaji kumuua huyo mnyama kwa sababu atakuwa na hasira, asije akazuru watu pale nyumbani.
The mother said, they told the mother that today we need to kill this cobra before it endanger people at the household.
Tukasema sawa. Tukaingia pale tukauna mafuta pamoja na huyo kijana ambaye atatusaidia kumuua huyo nyoka.
They used anointing items together with the man that is good in killing snakes for a duration of 20 years.
Kwa hiyo tukapanda kule, kuna mitego baadhi. Huyo bro akasema anaitega.
They made traps.
Kuna kamba fulani za kumuulia nyoka pale akazitega.
There are medicines on killing the cobra.
Kwenye kuzitega pale hapo mbele kuna kando ano, akaitoa akarusha tu kama tunjegere.
They tried to set traps.
Kutoka hivi akamkamata yule bro na kumnyonga pale.
Huyo nyoka sasa akajizungusha kwenye mwili wake.
They captured the snake, and
Yule bro akaanza kupiga kelele, aisemi huku nafanyaje na kufa.
this snake tightened around the body of that killer of snakes that is a professional, surrounded and was trying to
Huyu jamani muuaji wa nyoka sasa huyu. Kakutana na bonge la nyoka
Basi akawapo na mjomba pale, akamfuata yule nyoka kwenda kumpiga.
ili amwachie sasa.
Uzuri akamwachia pale. Sasa akatoka pale alipo, mimi nikawapo kule kwenye anaendaga kunywa maji.
release himself from the snake.
Basi nilipofika pale akatoka kule kuja kwangu kuja kunishika mguu hapo.
The snake also went to him
Akaja na wewe sasa.
Kunishika mguu. Basi mimi nikaanza kupiga tena kelele, aisee kuna nyoka kaja tena kwangu.
and captured his leg. They started to make noises that
Ikabidi watoke kule waje tena huku kwangu kuna mgonjwa kule. Baba pale kwa na hasira ile ambayo si yenyewe.
the snake was The cobra was very angry.
Kwa hiyo ni wa maajabu maajabu.
Pale alipofika hiyo rangi wewe geuza huku tona nyeupe, wala kijani, inakuja rangi ya kaki.
It's a weird cobra. You can see this cobra snake with different kind of colors. Green, white, gray. It was changing in colors.
Chapa makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Put your hands for Jesus Christ who is over the world.
Ukiwa ngomeni usiwe na wasiwasi.
Kwa hiyo anabadilika badilika rangi
Hapo rangi ya chui unaona, huko nyeusi mara nyeupe,
This cobra snake was changing colors. You can see it's black, white, gray,
kijani, yani rangi inabadilika gold, unaona?
and green. Colors were changing, even gold, while they were looking on
ukiwa unamwangalia hivi hivi.
Hapo kakamata watu.
it.
Mika nikamatia kwa mguu, ndo hapo inabidi kumtoa.
It has captured, the snake captured him on the leg, and the other killer of the snake was captured on his body and tightened.
Kumtoa kuna sumu ambayo huyo bro alikuja nayo inabidi tummezeshe mdomoni. Kummezesha akanywa, akadondoka chini, tukazani amfanyeje, amefariki.
They were trying to swallow the anointing items for this snake.
Kumbe ndo anazidi kupata stada pale.
When they were trying to do that, the snake was getting much more anger.
Ehe.
Sasa vile anaendelea kula kidogo pozi, katoka tena pale.
As he was trying,
Kaanza kuzunguka uwanjani pale, zunguka kila sehemu, zunguka zunguka.
he was surrounding the whole compound,
Tukasema bwana kidogo shughuli. Tukatoka pale, alipotoka kule nyuma akazunguka tena katikati ya nyumba yetu, kaja dirishani, katulia.
surrounding the mid of their compound and settled in the middle.
Sasa hapa tukasema isee, tukifanya utani asije akazunguka sehemu nyingine tena ikawa na madhara kwa wapangaji.
They said, this
Tukamfuata kule, tukachukua hiyo sumu pamoja, kwenye mikono tumepaka hayo mafuta hayo.
cobra might cause danger to the tenants. They applied anointing oil on their hands and body, and they took the poison, and that killer of snake catched his neck, the neck of the cobra snake,
Huyo mjomba akamshika shingo, akaishika maana ilikuwa imelala, kashika shingo, yule blaza akashika mkia na kutanua mdomo, mimi nikaimwagizia sumu.
and he opened the mouth of the cobra, and they poured the poison in his mouth.
Haya, kumwagizia tena sumu ikadondoka pale chini. Kudondoka hiyo tena ikafurukuta, ikapanda wigo. Hapo inabadilika rangi, inayopanda wigo ya kijani, goldi, nyeusi, blue, ikadondokea kule nje.
Still, the cobra was changing colors.
Nje kuanguka kule, ika tena pale ndo imefariki. Tukaifuata na panga kwenda kuikata, tunaikata.
It died after receiving the poison.
Hamna damu inayotoka pale.
When they were trying to use,
Hakuna damu wowote. Basi pale tukaenda kuchukua mfuko, tukaijaza kwenye mfuko mule, twende tukaitupe baharini.
when they were using panga to hit him, there is no blood that was coming out.
Kufika baharini tunaitupa pale, ndo tunaona damu inasambaa juu ya bahari.
But when they threw him onto the waters in the ocean is when blood was coming out.
Damu ndo ikaanza kutoka. Amerudi kwao.
Ndio.
That is back to his house.
Yesu ni mshindi.
Jesus Christ is victorious.
Kabisa kabisa.
Hebu ongeza mikono tena mikubwa popote pale ulipo.
Put your together for Jesus Christ, the world, and
Amina.
Ina maana ili joka ndio lilikuwa linamuinda huyu mama kumuua kwa ajali na kwa njia zote,
there is you. It means
Kabisa.
this cobra snake was the one following this lady so as to kill her through accidents, and she
na ndani ya nyumba yake liko pale, lakini halijui.
Ndiyo.
Uko tayari na we Yesu afichue yaliyojificha ndani ya nyumba yako?
wasn't aware that was within her household. Are you ready for God to reveal what is hidden in your houses?
Niko tayari.
Yes, we are ready, man of God.
Haya mambo yanatisha jamani.
These things are so
Kabisa kabisa.
Joka linamviringisha na mtu linataka kumuua, mtaalamu wa kuua nyoka.
fearful. This cobra snake is tightening a killer of snakes, is even asking for
Mpaka anasema nakufa, njooni mje mnisaidie.
Kabisa.
help, wants to kill him. It's so weird.
Manake lilikuwa na mauaji.
It means it has carried the spirit of death.
Mayai yaliyoko ndani ni mengi,
The eggs
Ndiyo.
na yale ambayo tayari yameshatolewa pale ya chatu, walipomwagia tu maji yakakauka pale pale.
inside were many, and the ones that had already been given out of the cobra. After using the anointing water from church, they dried
Pale pale.
Kumbe unapotumia vifaa vya kiroho, nguvu za shetani zinayeyuka papo kwa.
instantly. When you are using anointing items, the patterns are disappearing instantly.
Zote.
Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu,
Lift up both of your hands and say, Jesus Christ,
Bwana Yesu,
naomba unioneshe na mimi makubwa
I please show me great
naomba unionyeshe na mimi makubwa
katika nyumba yangu,
things in my
katika nyumba yangu.
kwa jina lako Yesu,
house. In the name of Jesus.
Kwa jina lako Yesu.
amen.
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 Uko tayari lakini kujionea kwa macho yako?
Are you ready to see for yourself?
Niko tayari.
Yes, we are ready, man of God.
Baada ya kuua nyoka akaja mfuga nyoka sasa.
After killing that cobra snake, the owner of the snake came.
Sasa hapo mziki ndo kaka unaanza hivi. Basi akufa ile nyoka. Haya, yule mfuga nyoka ni kama tumeshamvuruga akili.
The owner of the cobra snake came because he was like, he came himself that day.
Sasa akaanza matukio yeye kama yeye. Siku hiyo matukio yake yanatokea kuanzia Ijumaa kwenda mbele.
Ijumaa mama tena akatoka na mdogo wake ambao yupo nje.
On Friday, mother left with her
Kuja kanisani.
Kwenye kutoka mida ya saa 11 hivi.
sibling to come to church again.
Mama akasema mimi natoka, ubakie nyumbani hapa.
Around 17,
Mimi nikamwambia sawa.
he received instruction that he should remain at home. They are leaving to church.
Namfungulia geti mama na gari atoke, akatoka kama dakika 5, yani wamepishana.
As he was opening the gate for the car of the mother to leave, as the mother is leaving, that owner of the snake came inside their compound.
Mama anatoka, huyo mzee anaingia ambaye alikuwa mume wake. Anaingia yule mzee kwenye
Mtesi sasa, endelea.
Who is the enemy?
sasa ndo anaingia huyo mzee na hiyo gari yake kapaki pale nje.
That man, as he was entering with his car, he parked outside in their compound.
Mimi nikaona ile I say hii mbona si kitu kawaida.
It was not normal.
Nikasogea kwenye ukuta, kafungua, kuna kageti fulani keupe hivi, kafungua pale, kaingia, katoa simu,
He went beside the wall and he opened the door. He entered and removed
kashika mfuko mkononi, katoa simu kapiga, anaongea na huyo anamuita mheshimiwa.
a phone while having a package on his hand.
Halo mheshimiwa, nimefika hapa, kwa hiyo maelekezo yanakuwaje?
He was calling to a professional person and he said that I'm here already.
Na wewe unamsikiliza sasa.
He was also hearing on the enemy talking to a person in the phone, mentioning profession, profession.
Nimekaa nyuma ya ukuta. Yaani yeye anioni hapo. Mimi nimekaa nyuma ya ukuta nikasema huyu halifa vizuri. Basi mimi namsikiliza pale.
When he was hearing him,
Yule mheshimiwa wake anayemwambia ni mheshimiwa anamwambia umefika hapo ndio saa 11 kwa na nusu hivi.
he's telling him, are you already on her compound? It was around 17:30.
Akasema nimefika ndio. Sasa hiyo kwenye mfuko akawa amebeba nazi mbili na karatasi nyeupe.
He told him, yes, I'm here already. Inside the package, there were two coconuts and the white paper.
Sasa akamwambia hizo nazi unavyoweka hapo hakikisha hakuoni mtu yoyote kwenye hiyo nyumba
And he told him that those coconuts, make sure no one sees you inside that house.
wala hakusikii.
Maelezo yote
No one is
Yaani
unayasikiliza pale.
hearing.
nasikia simu kaeka loudspeaker pale.
But this house of was hearing everything and seeing everything.
Yaani ni distance hii yani ya kwamba ukuta jinsi alipo yeye.
Look at the distance from where he was.
Lakini sema haoni, ni namna hii tu ndogo tu.
It was just a small distance.
Basi mimi nimemsikiliza pale, anamwambia hizo nazi ziweke hapo mlangoni pamoja na hiyo karatasi nyeupe.
He was just listening to him that make sure you put the coconuts and the white paper at the door.
Hiyo karatasi unavyoiweka hapo saa hii saa 11 unahakikisha hamna mtu anakuona.
And that paper that you're putting on that door, make sure that no one sees you.
Akaniambia ndio, hamna mtu yote hapa anayeniona, nipo mwenyewe.
He's saying that there is no one that is seeing me, I'm alone.
Nikamwambia sawa, haya. Basi kachukua ile nazi kaeka pale.
But this house help can see. He kept that coconut, and the one that is was calling professional on the phone.
Yule anayemwita mheshimiwa akamwambia hizo unazoziweka karatasi pamoja na hizo nazi mbili, ukija kesho mida ya asubuhi ukizikuta hilo tatizo ambalo unamtumia huyo mwenzako litafanikiwa.
He told him the two coconuts and the papers that you are putting, when you come tomorrow, come very early in the morning. When you find them, know that the problem that you're sending to your fellow is going to succeed.
Yaani kila kitu alichokuwa nacho, yani yeye anaishiwa, anabaki yeye kama yeye.
Everything that she has is going to be taken and she's going to remain herself.
Oh, asisikie mtu. Nikasema sawa, mimi nimetulia tu pale. Basi kaziacha hizo karatasi pamoja na nazi hizo mbili, kaziacha vizuri, kaondoka pale, kasema hilo swala nimelifanikisha.
This house of just settled and was looking. That enemy left two coconuts and the white pepper well and left. And he said that he has succeeded, and he took his car and left.
Kachukua gari kaondoka. Yaani anatoka tu, mimi nikaenda nikachukua mafuta hayo nikapaka mkononi, nikaenda pale nikafungua ile geti, nikachukua hizo nazi na karatasi, nikasema kama atanipokea mama hajanipokea, lakini tu ngoja nichukue.
When he left, this house help took anointing items and applied on his hand. He said, I'm going to touch these coconuts and paper, and took them inside.
Nikachukua hizo karatasi na nazi nikaziweka ndani.
And said, even if my boss is going to,
Upikie wali sasa. Unajua wachawi wakijifanya washenzi na wewe unakuwa mshenzi kuliko wao.
when the wicked make themselves wicked
Kabisa.
Tunapika mchuzi kabisa pale.
than them, you are going to make a stew out of the coconut that
Usiogope.
Baadaye
Shetani ameshindwa.
Jina la Yesu.
Ukaingiza ndani.
fell in the name of Jesus Christ.
nikaingiza ndani tena ninakolala nikaziweka.
After putting anointing oil on his hand, he took the coconuts and paper inside the room that he is sleeping.
Baadaye mama anakuja, nikamueleza. Mama kidogo akanywea.
He explained to the mother when she came back on what happened, and she was so down.
Alikuwa kanisani aliporudi yani hapo kanywea hapo, lakini akaniambia tunabidi tukukabidhi kwenye maombi, wakaniombea ombea pale, ikawa sawa.
They prayed for him, and he was okay.
Sasa lakini nikamwambia kesho mimi nitawahi asubuhi kutoka nimuone akishafika itakuwaje.
I told them that tomorrow I'm going to wake up very early and see what will happen when he comes.
Mimi nikatoka zangu asubuhi pale, nikai kuamka ilikuwa mida ya saa 11, nikaenda kujibanza pale pale.
When he went out early in the morning around 5, he went to stay beside the same place at the corner.
Pale pale kwenye kona.
Saa 12 namuona huyo anakuja anaingia pale, basi anashuka kwa fulani nini.
Around 6 in the morning, he saw entering, happy.
Kufungua geti kuingia,
When he opened the door,
yani ni kinyonge, sikusikia sauti yoyote kwanza pale.
he was so down. He wasn't happy anymore.
Nikasikia tu simu inapigwa.
He just heard a phone that he made a call and said, Profession,
Oh, halo mheshimiwa. Vipi mambo shwari huko? Sasa hapa sioni kitu chochote lakini naona mafuta chini na chumvi.
I cannot see anything. I just see anointing.
Oh.
I see oil and salt. I don't know what has happened.
Mganga anapata feedback sasa.
The traditional healer was receiving a feedback.
Oh, yule mwenzake akasema, aisee, hayo yote nilijua, nimeona.
The other traditional
Na
Anasema nimeona.
said, I've seen all those, I know.
aliyefanya hivyo ni kijana mdogo sana mwenye miaka 20 karibia.
The one who has done that is just a small, it's a young man with 20 years old, and truly 20 years old.
Na kweli mimi na miaka kweli 20.
Ukashtuka sasa.
Ni kijana mdogo sana.
It's just a young man.
Kwa hiyo akamuuliza, kwa hiyo tunaweza kumfanyeje?
Asked him, so what are we going to do to this young man?
Tunaweza kurudisha? Haiwezekani kwa sababu alivyochukua alikuwa ashakabidhiwa kwenye maombi.
Can we restore? He said no.
Kwa hiyo ni ngumu sana.
That it's very different. It's very difficult
Akataja
Mganga anaongea kwenye simu pale pale.
because it's already been kept into prayers, so it's difficult.
Hebu ruka juu popote pale ulipo.
Amekabidhiwa wapi? Yes.
Sema nimekabidhiwa kwa Yesu kwa maombi.
Nimekabidhiwa kwa Yesu tayari.
Sema niko salama.
Safe in the hands of
Sema Yesu nisaidie.
Jesus Christ, please help me.
Hey!
So the traditional healer was telling that man,
Wachawi bwana ni
Wamenaswa
you cannot
kuwaumbua tu.
kabisa.
Ehe.
harm that young man because already handled in prayers.
ni kijana mdogo sana. Haya. Hapo mvua ikawa inanyesha, akatoka nje, akakaa nje, mvua ikawa inamnyeshea mpaka inaisha ile mvua.
It was raining. He went outside. The rain was falling
Inabaki
Amesimama tu.
until it was over.
inamnyeshea, kasimama tu hiyo mvua inamnyeshea.
He just stood.
Ehe.
Kwa hiyo kashindwa. Kwa kwenye shughuli kayo kashashindwa.
Mambo yakafeli.
Things failed.
Akafeli, akataja kabisa mpaka jina sitalitaja.
She even said the names.
Kasema umeshindwa, umeshindwa, umeshindwa. Anamwambia hivyo, yani huyo mheshimiwa wake anamwambia hivyo.
The professional was telling through the phone that you have been defeated, you have been defeated, you
Yaani umeshindwa, umeshindwa, umeshindwa.
Unasikia kabisa hiyo sauti.
have been defeated. He was hearing their phone conversation.
Yaani ni kama hii jinsi ilivyo, lakini ndefu. Kwa hiyo ukiwa huku unamsikia kila kitu anachokiongea. Kwa hiyo basi pale nimemsikia nikasema sawa, kwa hilo basi ni kweli mshashindwa. Mvua ikawa inamnyeshea tu pale, kakaa nikatoka na nje naenda dukani na muangalia narudi, bado kakaa tu pale mvua inamnyeshea.
He was just in rain. I went outside to the shop. I just saw him outside. Rain was all over him.
Mwishowe ndo kaondoka baadaye sana, mnyonge mno.
At the end, he left. Later, when he saw down,
Kuja kukutana naye siku mbili tatu mbele, anachechemea mguu.
coming to meet with him 3 days after, he's not walking well.
Mipango waliokupangia itawarudia wao wenyewe, na
The plans
Wenyewe
mitego waliokutega itawanasa wenyewe.
wenyewe
Ruka juu, sema wanaswe.
wanaswe,
Ruka zaidi, sema wakamatwe.
wakamatwe,
Ruka zaidi, sema washikwe.
washikwe,
Ruka zaidi, sema wapigwe mpaka kufa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
wapigwe mpaka kufa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Yesu anatisha jamani, muongeze makofi mengine makubwa.
Jesus Christ is wonderful. Put together for Jesus Christ, and God is going to bless you.
Amina.
Kumbe adui yako anaweza kuwa ni wa nyumbani kwako,
Your enemy can be the one in your household,
Kabisa kabisa
lakini ukiwa na Yesu wa ngomeni amekwisha kufeli na
but when you have Jesus Christ at Ngomeni, your enemy has been
kabisa.
hatafanikiwa tena kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
defeated and won't succeed in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Amina sana.
Mama, sasa umemaliza sio?
Are you done?
Yapo.
Kifupi kuhani,
Na wewe bwana utasubiri upewe dozi wasije walishataja na miaka 20 huko.
You are going to receive a dose so that they cannot harm you. They have already mentioned your years, your age.
ni kweli baada ya hapo huyu kijana pia anakaa, yeye anakuwa anasikilizia akiwa ndani ya gate na yule yuko nje ya gate.
After that,
Kule nje ya gate ni kuna entrance ya kwenda ofisini ambayo ofisi tumefungwa, ndio anaenda kufanya hayo matukio.
there is an entrance to that office that we have closed.
Kwa hiyo huyu akitoka nje kufanya usafi ndio anakutana na hao, anakaa upande wa ndani anabana, anasikiliza yote.
That's where they go and do their events. It's when he goes to do cleanness, he found all of that and hears the conversations.
Baada ya hapo akaona tena siku moja gari na paki, jamaa kabeba njiwa wawili, mweusi na mweupe.
Another day, he saw a car parking and he saw a man with two doves that are black in color.
Alipomwona kijana anatoka kama kufanya usafi akadondosha. Hiyo ni historia. Baadaye tena akakuta mbwa amezikwa. Baadaye tukakuta hirizi, hiyo ni recent, mwezi wa pili.
Later, he found a dog buried, and the recent one, he saw charms while he was slashing
Huyu kijana ana slash hivi akakutana na hirizi pale pale kwenye ukuta, ni compound kubwa hivi, akakutana na hirizi ina rangi nyeusi na nyekundu.
beside the walls of the compound, which is black and red in color.
Kuja ndani tukaifungua tukakuta kumbe ni hirizi ina vitu vyeusi na vyekundu na vyeusi na picha yangu mimi.
They opened the charms. It has black and red colored things and her young
Picha yangu mimi ya udogo kidogo, nilikuwa kijana kidogo.
Toka ukiwa kijana
aged
Nikia
mdogo.
picture of this lady about 10 years back.
kidogo about 10 years back, labda miaka ya nyuma kidogo, ambaye alikuwa nayo anayejua mwenyewe.
Sio rahisi kuwa na mtu mwingine.
That it's not easy for any person to have it.
Sasa huyu aliyokuwa nao kaweka kule nyuma dead tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2022. Tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2022
It's written that die
Ndio tarehe yake.
ndio siku nitakiwa niwe dead.
20th of
Wewe
Ndio
February
umeshakufa
nimeshakufa, ndio ilivyoandikwa kule nyuma.
2022.
kwenye irizi.
Behind the picture,
Tumeipiga pia kwenye picha, kwenye irizi.
Hebu hiyo
it
Ile
picha uko nayo.
was written inside the charm.
picha na picha yangu imeondoka. Nafikiri ipo. Atakuja nayo. Hiyo paka ameshakutwa, paka ndio order of the day, tunaomba vifaa vinatusaidia, paka wanakimbia wanarudi kama hivyo.
They encounter different cats, and she's encountering accidents
Ajali ni 4 na ya mwisho ilitokea hapa Kimara. Nilikuwa nakuja kwa kakaangu, nilikuwa naendesha Bahati, ilikuwa ni gari kubwa, ikakata brake, Land Cruiser ikakata brake, na shika brake ya mkononi inakataa, ya mguuni inakataa.
frequently. All the brakes of the car failed.
Niliruka yale mamitaro makubwa mnavyoyaona, nimeruka mara 4, nikamwambia Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe.
She called upon the blood of Jesus Christ as she was encountering.
Niliruka, vijana wanaosha magari, msichana mwingine mwenye vocha, kiduka cha vocha ambaye ningeweza kumwingilia, nilikwenda kugota kwenye nyumba ambayo imeandikwa X.
It went to hit a house that is written X,
Matofali yakaangukia pale kwenye bonnet, Yesu akaniokoa.
and the bricks fell down on the bonnet, and God saved her.
Jina la Bwana lihimidiwe. Kama isingekuwa Mungu alinitoa kama ndege kwenye kiota chake, nisingekuwa hapa siku ya leo.
But it was about to hit two people, one in a premises and another one
Kama sio Yesu
Mungu wa Ngomeni
on beside the road.
kukufikisha
atukuzwe sana.
If it was not Jesus Christ at Ngomeni, she wouldn't be alive today.
ngomeni, hiyo tarehe 20 ilikuwa ndo mwisho sasa.
Ndio mtumishi, ndio
She was supposed to die the
Lakini pale
kuhani.
20th of February this year.
wanapokuwekea mwisho ndo Yesu anaanza safari mpya na wewe.
The place that they put for you an ending is where Jesus Christ is for the world.
Amen, amen, amen. Naomba nimalizie haraka.
Malizia tu mama.
Kuna gari ilikuwa inazoea kuja kupaki pale nyumbani, wanakuja watu wamevaa suti nyeusi na nyeupe, suti nyeusi wakijitia kwamba ni wanasheria.
She requests to finish. There is a car that used to park beside our car, and those people were wearing suits, black and white, saying that they are lawyers.
Ikawa nakuja mara kwa mara, nikamuuliza mtu, nikawa nimeitupia, tukaifanyia maombi, tukatupa maji ya hapa Ngomeni na maji yalikuwa yameombewa.
They prayed on that car and they used anointing water here.
Baada ya muda na mtumishi wa Mungu, baada ya muda ile gari ilikula mzinga kwenye mtaa wetu wa Haile Selassie kule Masaki, watu wawili walifariki kwenye ile gari.
After some time, that car encountered an accident and two people died.
Hebu rudia tena mama.
Kuna gari ilikuwa inatumwa, hatuelewi inakuja kufanya nini, inatumwa na anaeleweka kwamba naituma, anaijua yeye, ikawa inakuja
The lady is saying that there's a car that sent, they don't understand what that car was doing.
Anayeeleweka.
The one that so they're trying,
Unampiga piga chenga hivi kama vile hautaki kumtaja lakini anaeleweka.
anayejua yeye anaeleweka.
Ehe.
Alafu huyo mjomba ambaye ni meneja wangu yuko hapa, ndio akawa anamfukuza, wanamuogopa, anajua ni mtu wa ni polisi ambaye ndio kwa kweli ananiwekea ulinzi pale nyumbani mkubwa. Akawa anawafukuza, anawauliza maswali, hawana maswali yanayoeleweka, wanasema ni walinzi, ni wanasheria.
the policemen at our house, they are trying to chase them away, but they were saying that they are lawyers.
Sasa wanasheria, kwa nini mnakaa nje mwingine ndani? Wanazunguka zunguka pale, mara waje na wanawake wa aina fulani, mara yani ikawa ni mambo ya ajabu ajabu.
They don't enter inside, but they are staying outside with different kind of ladies wearing black and white suits.
Lakini kifupi tulimwagia maji ya bila, walipaka wakaondoka kidogo, tukaimwagia maji na
After using
Hiyo gari.
vifaa vya rohoni. Hiyo gari
anointing water on that car,
Ehe.
haikupita wiki, ilikula mzinga pale Haile Selassie Road ya Masaki, wawili kati yao wameondoka,
it didn't even pass a week. They encountered
Wakafa
an accident
wawili wamekata moto
wawili pale.
and two of them died among the ones that were in that car.
kati ya wale waliokuwa kwenye ile gari, kwa jina la Yesu.
Wakate moto watesi wako ama wasikate?
The enemies were
Wakate moto,
Siuruke juu useme wapigwe na kufa kabisa.
jump wherever you are and say they should dead
wapigwe na kufa kabisa.
totally.
Yesu ni mwema anayefanya mambo makubwa.
Jesus Christ is faithful, the one that does great things.
Mama, Yesu amekutetea, mshike na mikono miwili, ungekuwa ulishaondoka.
Jesus Christ has have mercy on you.
Kwa kweli, kwa kweli kuna wengine mtu walikuja tena kwenye eneo langu Jangwani Beach, kuna nyumba huko, wakaja pale na huyu akakutana na huyu meneja wangu ambaye yuko hapa, akawafukuza.
You should hold him with your hands. You'd have been dead already.
Usiku alikuwa amelala pale. Tena mara nyingi namwambia rudi Masaki, anasema hapana mama, leo najisikia kulala hapa. Usiku akaja watu wamebeba kitu kama maiti, yuko hapa anaweza kusema. Lakini mtumishi mmoja ambaye alikuwa yuko naye karibu akamwambia kaa hapo hapo usiondoke.
There is a manager of this lady. In the night, among the houses of the lady, he saw men coming with
Baadaye akawafukuza akarudi na mizigo yao.
a coffin,
Hatukupisha wiki tumesikia ile gari imekula mzinga pale Afrikana, wote wamekuondoka, wamekata moto.
Wamekufa wote.
with a car.
Wamekata moto.
After a few days, they heard that the car has encountered an accident and they have all died.
Geukie jirani, mwambie usiwe na wasiwasi.
Usiwe na wasiwasi,
Tell your neighbor, don't be afraid.
Mwambie Yesu atawalipa
Tell your neighbor that God is going to pay them
Yesu atawalipa
mabaya wale wanaokutesa,
all the bad
mabaya wale wanaotutesa,
na utashuhudia kwa macho yako.
that the ones that are, is going to pay them bad, the ones that have
na utashuhudia kwa macho yako.
Mama, tunakushukuru kwa sababu ya muda.
tormented you, and you're going to witness by your own eyes.
Nilikuwa nimeshadhulumiwa magari matatu, lakini mwaka huu Kuja hapa na kuchukua bahasha za ujenzi nikamalizia.
Three of her cars were taken forcefully, but after connecting herself with partnership card, one of her cars being restored back to
Kadi ya partnership nimeweza kupata gari yangu moja imerudishwa. Nimerudishiwa gari moja imeingia mwezi Machi mwaka huu.
Magari ulioniambia ofisini kwamba umezulumiwa,
her. The cars
Moja nimeweza kurudi mwezi huu.
ulichukua tu kadi, umerudishiwa gari jipya kabisa.
Moja nimerudishiwa gari
that were confiscated from her,
toka Japan, nimetoka straight from Japan, lakini yale mengine yako nyumbani. Lakini lile ambalo limedhulumiwa, mmoja wapo alionidhulumu amefanya mpango, gari ikaingia mwezi wa Machi.
one of it has been restored back to her, imported from Japan.
Naomba Baba uyabariki na
It's a new one.
Magari yamerudi sasa.
nakushukuru.
Her cars have been restored
Hapana, haya yako ya zamani, hii VX, hii RAV4 ambayo nilikuwa nahitaji kuja kanisani sana, nilikuwa nahitaji, nilikuwa nimesha RAV4 nimeshachukua mbili na zote nimemaliza.
Ulichukua kadi ya partnership na zote umemaliza, na Yesu ndio akakuletea matokeo
Hii ni ya gari ya zamani, hii ni VX. Karudishia moja na mengine naamini
two partnership cards, and she has
na
atarudi, na vyote
already
mengi.
nilivyodhulumiwa na makesi yote vitaenda kulipwa kwa jina la Yesu.
accomplished them, and all of her cars have been restored.
Kila kitu Yesu atakikamilisha.
Everything is going to accomplish.
Vyote, vyote, vyote.
Unapoitika amina ndogo, manake unakuwa umelogwa.
All together for Jesus Christ.
Itika amina kubwa kabisa popote ulipo.
Jesus Christ, and God is going to bless
Amina.
Kumbe maadui wanaweza wakakufilisi, wanaweza wakakunyang'anya vitu kupitia uchawi,
you. Enemies can confiscate and take all of your
Kabisa.
au wakazuia usipate chochote.
things through witchcraft and hinder for you not receive
Ndiyo.
Kama vile kijana alivyosema,
anything. As this young man
Ndiyo.
alikuwa anaongea pale akasema ananuia, anasema asibaki na kitu chochote
said, as they were speaking, saying that she shouldn't remain with anything, any
Chochote.
getini pale.
asset at the gates.
Ina maana mama alikuwa tajiri, lakini amerudi kuwa sifuri,
It means this woman was very rich, but she
Kabisa.
na magari ameagiza kutoka nje kayalipia,
Ndiyo.
became poor.
lakini akifika bandarini yanapotea, yanapotelea kule.
She paid for cars, but when they reached at the
Kabisa.
Sasa wameanza kumrudishia magari yake.
port, they disappeared. Right now, the port is restoring back her cars one after another.
Moja baada ya lingine.
Kwa nini mikono yako inakuwa michache? Una matatizo gani? Uko tayari na wewe Yesu akurudishie vyote ulivyopoteza?
Niko tayari.
Akufanyie hivyo na kupitiliza katika jina la Yesu wa Nazareth.
Jesus Christ should do that all in the name of Jesus Christ.
Amina.